Mjinga nini? We mjinga nini?
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, nadhani uko good kabisa, lakini pia niseme kwamba hongera sana kwa kufuatilia channel yako ya kijanja kabisa in town, PTV Tanzania. Tunasema kwamba ulipo tupo na tunazidi ama tunaendelea kukusogezea taarifa zote ambazo muda mwingi zina happen ama zinatokea kwenye mitandao ama kwenye all digital platform, hasa taarifa za mastaa na vituko vyao. Nadhani wengi mnafahamu kabisa mastaa muda mwingi wamekuwa na vituko mbalimbali katika harakati zao za hapa na pale. Sasa moja ya story ambayo imeshtua baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ni story ambayo inamhusu ama ujumbe ambao aliamua kuandika ama kuchapisha mwanamuziki Nuhu Mziwanda, au sio? Nuhu Mziwanda bwana aliamua kuandika ujumbe ambao ulileta gumzo na maswali mengi kwelikweli kwa wadau mbalimbali na mashabiki wa mwanamuziki Rayvanny Harmonize pamoja na mwanamuziki Marioo, au sio? Kama unavyofahamu ni kwamba Rayvanny na Harmonize pamoja na mwanamuziki Marioo walifanikiwa bwana kuachia goma linaitwa Pere, yani goma la Pere ni goma la mwanamuziki Rayvanny aliamua kuwashirikisha wasanii wenzake, yani wasanii wawili ambao ni Harmonize pamoja na mwanamuziki Marioo. Kwa hiyo goma la Pere ni goma ambalo wengi walilipokea vizuri na wadau mbalimbali walimpongeza Rayvanny kwa maamuzi yake ambayo aliamua kumshirikisha ama kuwashirikisha wasanii mahiri kabisa Harmonize pamoja na mwanamuziki Marioo. Pongezi zilikuwa ni nyingi kweli kweli. Sasa alichokifanya mwanamuziki Nuhu Mziwanda ni kuiponda hiyo ngoma ambayo inaitwa Pere, ngoma ya Rayvanny pamoja na wasanii wawili yani Harmonize pamoja na mwanamuziki Marioo. Sasa kuna ujumbe ambao aliamua kuandika hapa, mtazamaji, aliuandika Nuhu Mziwanda, na hapa nasoma ujumbe huo alioandika Nuhu Mziwanda akiuponda huo wimbo wa hao wasanii wawili, yani tu huo ujumbe ambao aliamua kuuchapisha Nuhu Mziwanda. Sasa Nuhu Mziwanda aliandika ujumbe huu hapa, anasema kwamba list A mmekutana ila wimbo wa kawaida sana, yani list A Rayvanny huyo Harmonize pamoja na mwanamuziki Marioo wameamua kukutana, lakini wimbo wao ni wimbo wa kawaida sana. Yani Nuhu Mziwanda aliamua kuuponda wimbo wa Pere, wimbo wa mwanamuziki Rayvanny Harmonize pamoja na mwanamuziki Marioo kwamba ni wimbo wa kawaida sana. Anasema kwamba ngoma haina maajabu. Huyo ni Nuhu Mziwanda. Anasema kwamba ngoma haina maajabu, yani Pere haina maajabu ya aina yoyote, na akasema kwamba umeelewa hapo? Anasema kwamba ngoma haina maajabu niliyotegemea mimi, niliyotegemea. Yani Nuhu Mziwanda alitegemea kwamba ngoma hiyo wamekaa wasanii watatu na huenda ikawa ni ngoma moja kali sana, lakini pia anasema kwamba maana wote ni noma. Anasema kwamba ngoma haina maajabu japo wote ni noma. Mjue na hii kolabo sio ndogo, sijui mtatupa nini tena mashabiki wenu, na wapenda sana, samahani kwa mashabiki zenu. Yani Nuhu Mziwanda baada ya kuiponda hiyo ngoma ameamua kuwaomba msamaha hao wasanii watatu Rayvanny, Harmonize pamoja na mwanamuziki Marioo. Lakini nimeona kuna comment nyingi ambazo baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wameamua kumponda Nuhu Mziwanda kwamba Nuhu Mziwanda, bangi zinakusumbua, urevi sijui na nini na vitu ambavyo navitumia vinakusumbua, na ndio maana umekonda sana, umekonda imebaki mifupa, na sasa hivi umeamua kutafuta kiki Kwa wasanii watatu ambao wameachia goma la Pere. Sasa cha muhimu ni kwamba mtazamaji, unaweza kudondosha comment yako hapo chini kuhusu alichokiandika ama alichokichapisha mwanamuziki Nuhu Mziwanda akiiponda Pere ya mwanamuziki Rayvanny, Harmonize pamoja na mwanamuziki Marioo. Kwa hiyo kama Nuhu Mziwanda yuko sawa kwamba goma la Pere halina maajabu, kwamba mtazamaji unaweza na wewe kusema chochote. Kama kweli Pere haina maajabu, basi comment yako mtazamaji ni muhimu kweli kweli. Na kama Rayvanny alifanya makosa kufanya kazi na wasanii wawili, yani Harmonize na Marioo, basi mtazamaji unaweza kudrop ama kuandika comment hapo chini hapo sehemu ya comment, yani wazungu walituwekea sehemu ya comment kwamba uandike chochote ambacho mtazamaji unaona kitakuwa ni kizuri. Kwa hiyo kama Nuhu Mziwanda uko sawa, unaweza kuungana na Nuhu Mziwanda. Kama Nuhu Mziwanda hayuko sawa, basi unaweza kucomment chochote, yani wewe tu utakavyoona. Kama Nuhu Mziwanda uko sawa, basi comment chochote. Lakini pia nimeona kuna comment ya mshikaji moja anaitwa Dura, anasema kwamba kiukweli Nuhu Mziwanda umeishiwa kabisa, mibange inakusumbua. Umeamua sasa utafute kiki kwa Rayvanny, na hiyo kiki sidhani kama utaipata. Nadhani mpaka sasa hivi sijaona Rayvanny, Harmonize na mwanamuziki Marioo kama wamemjibu ama wamezungumza chochote baada ya Nuhu Mziwanda kuponda hiyo goma la Pere. Lakini pia nimeona kuna comment ya mshikaji moja anaitwa Mr. K, anasema kwamba kiukweli mwanamuziki ukiwa unaishi maisha magumu ni lazima uwaonee wivu wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa John, anasema kwamba kwani Nuhu Mziwanda ni nani? Maana naona mwamba amekonda imebaki mifupa. Lakini pia nimeona kuna comment hii hapa, kuna comment ya jamaa moja anaitwa Abdara, anasema kwamba yupo pande za Singida, anasema kwamba Nuhu Mziwanda umekonda imebaki mifupa, sioni nyama yoyote, na ndio maana umejawa roho ya wivu, roho ya kichawi, unaamua kuponda vizuri ambavyo wanavifanya wenzako, au labda Nuhu Mziwanda umevurugwa, maisha yamekupiga. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa Shedrack, anasema kwamba kiukweli Nuhu Mziwanda aliyekuroga amekuvuruga kabisa, akili yako haiko sawa, mibange punguza. Lakini pia huu mwaka Nuhu Mziwanda umeachia hiti gani ama umeachia ngoma gani ambayo mashabiki zako wameappreciate kwamba Nuhu Mziwanda amekuja na hii ngoma. Kwa hiyo hicho ndicho alichozungumza Nuhu Mziwanda akiponda Pere ya hao wasanii watatu, yani Rayvanny, Harmonize pamoja na mwanamuziki Marioo. Kwa hiyo comment yako hapo chini mtazamaji ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, tuna sign out na hii kama kawa, tuko pamoja sana. Asante sana.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.